Okay, swala la mwisho sasa, hii ndio mlikuwa mnalisubiria. Nimeona comment ya clip ya Master J. Mnyama. Master J alikuwa anazungumza and then kama akawa anasema huwezi kumshindania Alikiba na BN, and then akasema Alikiba ni mbana pua, BN anaimba genre ya R&B. Huwezi kufananisha, ni vitu vitu tofauti. Imeleta kidogo mushkil kidogo. So iko hivi, first of all, kuna siku ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusu Bongo Flava na nikaanzisha si nini Tajiri Undi bana nini mambo mengi Mhagama, mambo yalikuwa mengi watu wakazi tia neno. Mimi first of all, mimi sio mtu sahihi wa kutia neno wakati watu wanaongelea Bongo Flava, hususan pale ambapo umeona Mike Mhagama anaongea, Tajiri Undi anaongea, DJ Nico Track anaongea, Master J anaongea. Yaani hapo alikuwa amekosekana P-Funk na Bonny Love na Enrico, unaona, yani baadhi ya watu wachache tu walikuwa wamekosekana kwenye hiyo ungwe kuzungumza hapo ili kukamilisha timu. Sio mimi ndugu zangu, maybe kina Sugu kwanza unit kina KBC wangeongezeka nao, lakini sio mimi. Mimi siwezi kuzungumzia Bongo Flava kiasi hicho kwa sababu ingawa naifahamu since its conception, ila nilikuwa mdogo, unaona, na nimeendelea kujifunza na wakaa. Mimi my mentors ni diplomats, my mentors ni kwa Kwanza Unit, unaona, those are the people kwa Ad Blasters, those are the people ambao ni mentor mimi na wananifundisha mpaka leo. Ni mwalimu, ni mwanafunzi wa game kina Sugu, lakini siwezi kusema kama nishaijua vizuri au naweza nikazungumza kwa ukubwa na uelewa kama wao. So Master J ni mtu muhimu katika those pillars za Bongo Flava enzi zile, kama sio MJ ni Bongo Records na nini, he's done a lot. A lot of artists came under, producers, artists came under him. Unaona, even my friend Marco Chali amekuwa pale MJ Records kutokana na Master, yani si hivyo. And then his legacy passed easy Bongo Flava hadi ameingia kwenye Bongo Star Search. This is the 15th season. Wanaendelea kusimamisha mziki, kupambania kupata vitu quality. So salute kwa Master kwa lolote lile, yani haijalishi. Na kuongelea Bongo Flava nisingeweza kuongelea, lakini hichi alichokisema jana au juzi, kwanza Simulizi na Sauti wametutenda vibaya kwa sababu tunatakiwa tuelewe context ya alikuwa anaongea nini. Yaani alikuwa anaongea kumshindanisha Alikiba na BN kuimba. Kwa hiyo huyu sababu anaimba Bongo Flava aka Mbana Pua hawezi kushindana na mtu anaimba R&B. Au tulikuwa tunaongelea kuhusu swala la live na kwamba anaweza akasifanya live zaidi kuliko huyu. Yaani context ikoje? Maana kile kipande kimekatwa tu kiujanja, ki strategic kimewekwa. Pengine hata kilifanywa vile kwa sababu wasanii wengine walikuwa wananangwa wao waliperform vibaya. Kwa akaona hebu tumchafulie na mfalme. Bongo ina mambo mengi, figisu ziko nyingi sana. Kama wewe umebobea kwenye hili game vizuri unanielewa ninachomaanisha. So inawezekana kimetengenezwa vile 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 ili kichafue hali ya hewa ni kama tukose wote babeki. So kinahitaji context zaidi na nadhani itakuwa vyema kama Master atazungumza kirefu alichomaanisha. Lakini hata asipozungumza, nataka niseme hiki kitu kimoja. Wabana pua ni nani kila nani? Mimi wakati term ya wabana pua inazaliwa sikuwepo Tanzania, nilikuwa niko masomoni ughaibuni. So I did not know kama ni jinsi watu walivyokuwa wanaisikia ina sound wakaisema ni kama vile mtu kabana pua au ni kweli watu walikuwa wanabana pua studio ili waweze kupata sound. Now kuna some scenarios producers wanakuambia bana, kuna watu kweli walikuwa wanakuja they have kubana pua ili wa sound a certain way. Yaani kwamba ni kweli walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana ikageuka bana, bana pua tu bana pua. Unaona? Lakini kuna ile wabana pua imekuwa too popular, ni kwamba anybody who sings Bongo Flava in that type ya uimbaji anakuwa dubbed kama yeye ni mbana pua. So it might be kidogo offensive kwa some people, lakini kama wewe ni mwelewa wa contextualizing ya vitu, unaweza usimind. Kwa mfano, mtu kama mimi naweza nikuja, mtu anaweza kwambia, Wakazi hajatoka kimuziki. Yaani kwa sababu yeye kutoka wimbo wako pigwa sana redioni, kutoka hapo upige Wasafi Festival, upige Fiesta, afu kutokea watu wapige shangwe, kwa wewe ndio umetoka. Sasa mtu anaweza kwambia Wakazi hajatoka, afu eti mimi nikasirike kwa sababu mtu anasema Wakazi hajatoka kimuziki. Mimi kuna show nimeperform wasanii wenu waliotoka hata miaka 30 iliyopita hawajaziperform. Should I have to really be mad mtu aniambie Wakazi hajatoka au aniite Wakazi underground? Unaniita mimi underground wakati wasanii wakubwa wote wa nchi za nje they know who I am. Kuna Kuna siku MTV walisha kusemaga Three Kings of Bongo Music ni Fid Q, Wakazi na Joe Makini. Three Kings wa TZ Hip Hop. Do you know more than MTV? So I said that kumaanisha kwamba kuitwa mbanapua inaweza ikawa offensive, lakini ki culture, kiutamaduni hapa ilimegeuka kuwa term ambayo inajumlisha watu wote ambao tu wanafanya muziki wa kuimba au wa kibaibuda, kibongo flavor. Now, uwezo wa mtu kuimba tunatofautiana. Tunatofautiana kuanzia kwanza range, unaona, yani unaweza ukaimba sauti ya ngapi hadi ya ngapi, na vile vile tunatofautiana tone, yani inavyotoka sauti yako inatoka vipi. Kuna watu tone zao ni tamu hata kama wana range yao sio vile. Nitakupa mfano, one of the best singers ni Mwasiti, Lady J, Mwasiti na Grace Matata. Wana mziki, yani sikioni the tone, yani wana ladha tamu sana ya kuimba, unaona. Lakini as far as range, they have their own range ya sauti. Huwezi kumkuta Grace Matata anaenda too high. Grace atapiga mid, afu atapiga na low, yani sometimes anakuwa kama bass, afu ataenda sweet kama like a falsetto style, alafu basi. Lakini sababu sio kwamba ukienda too high lazima iwe ndo falsetto, umenielewa? Wanaojua muziki wananielewa ninachomaanisha. So mtu mwingine akizoea kusikia muziki wa aina fulani, akisikia nyingine tofauti, automatically kwa sababu yeye anapenda kile, anaweza akaona hiki sio sawa, lakini hiyo sio sawa. Unaona, tunatofautiana. Unaona, kwa mfano moja, one of the best singers wa Afrika waliowahi kutokea ni Koffi Olomide. Koffi anaimba sauti ya kwanza, anaimba sauti ya pili, anaimba sauti ya tatu na ya nne. Watu wengi ukisema hivyo wanasema, ah, Koffi anaongea tu kuna nyimbo. Kwa sababu wewe umemjua Koffi juzi. Koffi ana album 30 sijui. Mzee. Unaona? Kwa anaweza akapiga kale afa akaja. No. So it's like watu wana range, yani kuna watu wana range ya sauti and they use all of them. Kuna msanii Marekani anaitwa Brandy. Brandy nickname yake ni The Vocal Bible. Vocal Bible, yani kwamba watu wakitaka kujifunza maunyama ya vocal, yani ndio wanaenda kumsoma Brandy, Biblia ya uimbaji ya sauti. Lakini wewe ukisikia Vocal Bible afu ukaenda kumsikiliza Brandy, wewe unaweza, ah, mbona anaimba kawaida tu huyu, si kama progressive. Lakini kumbe wenzako kuna vile vionjo vya nyuma vile ambavyo vinajazidishiwa, watu wakijazidishia sauti hapa na hapa, harmonies. Unaona ile album yake ya Full Moon na Never Say Never ile. Ah, wait, kuna tatizo, matatizo tupu. So vitu kama hivyo, it's like mtu anaweza kaa na range, yani Brandy ana bonge la range, lakini hatumii kila kitu kwenye range yake. Lakini kuna watu ambao wanatumia kuonyesha range zao noma, ambao ndio kila mtu anaogopa. Yani akitokea Ruby au ukisikia Whitney Houston, ukisikia Mariah Carey kipiga kile juu, unaona ile I Will Always Love You ile ikipiga na pale ndo tutakujua kama yamo au hayamo. Lakini sio kwamba mpaka uipige ile ndio huo unajua kuimba. Kuimba kuko uwezo wa kujue key ni hii and then this is the note, uweze kuishika note and then uende vizuri. Yani vitu viko vingi. Sasa sauti za kuimba pia, kwa sababu tunawaonea wasanii wetu wa Tanzania, kwa sababu sisi tunapenda vitu virahisi rahisi, hiyo inajulikana. Na kwenye sauti kuna kitu kinaitwa, kuna sauti mbalimbali, kuna head voice, unaona, yani ambayo hiyo inakuwa inatokea, yani resonation yake inakuwa inatokea hapa, yani haina mambo mengi, ambayo nadhani ndio hiyo hiyo inaitwa modal voice I think, yani kwamba kama hivi ninavyoongea na uimbaji wako unakuwa uko hivyo, kwa ile bana, nachopenda mimi ni wewe, si nini nini, yani hivi ni inatoka hapa tu, hiyo unakuwa haujistrain au haujitesi, umenielewa eh? Na alafu kuna throttle hii ya thorax ya kutoka kwenye core. Kuna watu yani sauti zinaanza kutoka hapa na unamuona kabisa mishipa na kakamaa akiwa anakimbia. Ni yani ni inatoka hapa ni hapa. Unaweza kaimbia ni. Alafu kuna chest voice ambapo unaona kabisa mtu anaanza kwa pafu kabisa linaenda juu hivi akiimba na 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 no. Alafu sasa kuna wanyama kabisa hao ambao sasa wanaanzia kuanzia kwenye tumbo. Unaona? Sasa sauti zinazotokeaga chini huku Tumbo, chest huku zinakuwa na power zaidi. No, they are very powerful. Na zinakuwa zina hisia zaidi kwa sababu zinatoka, kwa sababu hapa maneno si lopolopo tu, yani mimi nasema lolote, nakupenda baby, lakini nakupenda, unaona. So ukiwa una uwezo wa kutoa huko, inatoka na hisia. Sasa mafundi wa kuimba sana, na depending on genre ya unayoimba, ni wale ambao wanaweza wakachanganya hizi zote, unaona, especially akiwa na perform live, kwamba kuna sehemu ana belt, kuna sehemu anapiga manini matoka tumboni, kuna sehemu anapigia thorax, kuna sehemu kula yake anapiga tu hapa hapa tu bass, unaona, baritone fulani, and then kutoka hapa narudi hivi hivi, yani anacheza nayo. So ana play na hisia zako, alafu na depending na sauti inatokea wapi kwenye mwili, ina tone na yenyewe inakuwa tofauti pia, ukiondoa na ile tu natural tone yako wewe kama mwimbaji. So that being said, mimi kwangu na uzoefu wangu naofahamu, Alikiba ni anajua kuimba. Tufanye sauti yake inavyo sound, ina sound kama mtu ambaye anabana pua, lakini yeye hajafanya hivyo kwa sababu kaibana pua, ni kwa sababu ana hiyo tonation. Tone yake ni ya kipekee Ali, na hata Rakeli kama nakumbuka aliongelea hilo swala, ana tone ya kiutofauti. Kubana pua, hata mimi hapa sinaongea kawaida, nikiibana pua nita sound kama na autotune. Yaani hapa naongea kawaida, lakini hapa na sound kama na autotune. Umeelewa? Kuna watu walikuwa wanaingia studio wanafanya hivyo. Sasa imagine yeye afanye hivyo, anaimba tu alafu ana sound kama vile yuko na autotune. Ali, that's impressive. Sijui kama tunaelewana. So it's like akija Bien, first of all, tofauti ya Bien na kina Ali, na Harmonize na nani hao wengine wote wa nyumbani. Sisi kwanza watu hawaimbagi na live kivile. Ali anafanya na live, lakini sio that consistently. Bien is Sauti Sol, which is a band. Na wamepiga show za kufa mtu na yeye ndio the lead singer of the band. So kama nilivyowaambia awali kwamba unavyofanya mazoezi zaidi, unakwamba hii ni misuli unaiandaa, unaitengeneza nini, yani vyote hivi inamaanisha yule jamani mwili wake jinsi ulivyo tu tayari na jinsi mavoko na mamaso yalivyojipanga tayari vitu viko stand by and tayari muda wote. So it's like huwezi kusema kwamba ni kwamba just because anaimba R&B alafu huyu anaimba Bongo Flava au ubanapua whatever, ndio maana tu huyu hamwezi. Hapana, kwa sababu nani aimbi R&B? Koffi Olomide, lakini inawezekana Bien asiingie kwa Koffi. Koffi anaimba sauti nne. Mimi sijawahi kusikia Bien anaimba sauti nne. He's very good, lakini sijasikia akipiga, yaani hajanionyesha marange ya kufa mtu. Ananionyesha kwamba yeye yake he can hold a note. Unaona? He can show varieties. Unaona? Anaweza akaimba na head voice, akaja akarudi na throat akapiga belting, unaona? Alafu at the same time anafanya hivyo huku anacheza, because that's another thing. Kujue unaweza kujua kuimba lakini kuimba huku unacheza. Issue za Beyonce na Chris Brown, jipange. So Bien can do it, unaona? So he's a seasoned nani. Lakini ikiwa pure contents ya kuimba, we can't really say nani zaidi kama mtu hajakuonyesha. Kama nilivyokuambia, Brandy ana vitu lakini havionyeshi. Kuna siku ashakuonyesha nani zake za juu watu no, na kwa sababu wewe unamsikia tu anaimba kama have you ever loved somebody, kumbe anaweza akaenda hivi juu. So it's like pure nani kushindanisha. Maybe Master alikuwa anajaribu kusema kwamba hawezi kushindana kama tunashindania R&B au kuonyesha hisia au something like that, lakini si kwamba Ali hawezi kufanya muziki au kuimba. Ali is a proven vet, he can do it. Kuna vitu kwa sababu she's not as much of a live performer compare na huyu mtu ambaye his life, all his life. Yani sasa hizi Bien ndo amekuwa studio artist sasa tuseme sasa hivi, kwa sababu wakati watu wanafanya solo za solo, even their production was live. So now ndo anataka kuwa solo studio artist, lakini nyie mlikuwa studio artist, now you're trying to be live musician. Hamwezi kuwa kwenye same level. Sauti ishakomaa. Hata mimi kwa mfano, one of the best live performers sasa hizi wa hip hop Tanzania, Max, One Incredible, Frida Amani, so unanielewa, Pablo. Lakini all this hawezi kunifikia mimi kwenye level yangu ya protruding ya sauti. Yani mimi nimeimba live nyingi mno, miaka mingi mno, kiasi kwamba nikishika mic oya, yani ni shida tayari. Lakini wewe unaweza usitoke na power Kama ambayo nayo kulinganisha na mimi mwenzako naimba saa nzima, saa nzima dakika 45 kila hisi, naweza nikapiga hata masaa 2 na sijaishiwa. Lakini kuna techniques za kusababisha uweze kufanya.